Naweza kusema haiwezi kuwa fainali rahisi, ni fainali ngumu na nzuri kwa sababu zinakutana timu ambazo zenye uwezo, timu ambazo ziko vizuri. Ukiangalia Azam wamekuwa na performance nzuri kabisa, kwa hiyo nafikiri itakuwa fainali nzuri kabisa. Sisi kama Simba tumejipanga pamoja na ubora wao Azam na uzuri wao, lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Ya, ni kweli kuna wachezaji tuliwakosa kama nilivyosema kwa ajili ya injury, Saido na Inonga. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kumkosa Inonga ambayo bado ameanza mazoezi mepesi mepesi, Saido ndio kidogo ameanza mazoezi na timu. Lakini vile vile bado tuna injuries zingine kama alivyomwona Chama alivyotoka, kwa hiyo usitegemee tena kumuona katika game Chama, na vile vile injury tutamkosa kwenye mchezo wa kesho, lakini waliokuwepo wengine waliosalia wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya fainali ya kesho. Ya, ni kweli tuna kumbukumbu ya kupoteza fainali hapa katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tuna kumbukumbu. Tutaingia kesho kwa tahadhari kubwa sana na kwa heshima kubwa sana, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Ya, nafikiri zina upande mbili, kuna ugumu na kuna urahisi. Unapokutana na mtu ambaye anakufahamu, siku zote mechi inakuwa ngumu sana na wewe unamfahamu. Urahisi wake ni kwamba unaenda kukutana naye mtu ambaye unamfahamu yukoje na anakuja vipi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo utakavyojipanga uende vipi kutokana na yeye anavyokuja. Kwa hiyo nafikiri kuna ugumu na kuna urahisi wake, lakini hakuna mechi rahisi ya Simba na Azam na hakuna mechi rahisi ya fainali. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ngumu. Tumejipanga na ugumu tupate matokeo kesho.
Swali moja la mwisho kama lipo kwa coach. Maadhimisho ya Muungano.
Ya, nafikiri ni kauli kubwa sana ya mama. Sisi kama wana Simba na wachezaji message wameipata pamoja na benchi, kiukweli hatutaki kumwangusha kesho mama. Tutahakikisha kuja kucheza kwa discipline, kwa uwezo wote. Hatimaye lazima tuwe mabingwa katika mchezo wa kesho.
Asante coach, lakini kabla haujatoka zungumza na mashabiki ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia Azam TV.
Ya, mi kwanza ni waombe wana Simba kiukweli, kwanza ni washukuru na niwapongeze. Wamekuwa ni watu ambao ni muhimu sana kwetu sisi na wamekuwa na sisi kwenye matatizo na kwenye furaha. Kwa hiyo mimi kwanza niwaombe kesho waje kwa wingi. Sisi kama benchi na pamoja na wachezaji tutahakikisha tupambane ili kuwapa furaha katika fainali ya kesho.
Asante coach. Hayo ni maneno ya kocha msaidizi wa ya nahodha ambaye anaongoza jahazi la Simba Sports Club Mohamed Hussein kuelekea mchezo wa kesho kwenu wachezaji, fainali dhidi ya Azam FC ikiwa ni fainali ya kwanza ya Ligi ya Muungano baada ya kurejea tena.
Shukrani. Habari za mchana waandishi wa habari. Kesho tunafahamu tuna mchezo mgumu, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na ambayo tutafanya leo kwa mara ya mwisho kabla ya kesho fainali, nafikiri itatupa mwanga mzuri wa kuelekea kesho na naamini tutafanya vizuri. Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kingine wana wachezaji ambao ni wazoefu wa mashindano yote. Kwa hiyo hakunaga uwepesi ambapo nakutana Simba na Azam. Nafikiri ni watu ambao tukikutana mechi inakuwa ngumu, mechi inakuwa tough. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kuingia katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuweze kutoa furaha kwa wale ambao wanatakia mambo mazuri. Ya, kikubwa tuna michezo bado inaendelea, lakini kesho tuna mchezo wa fainali. Nafikiri ni aina ya mchezo ambao hauhitaji fanya makosa mengi. Mchezo wa mpira una makosa. Siwezi kusema kwamba kesho hatutafanya makosa. Kwa hiyo tutajitahidi tuhakikishe kwamba tutafanya makosa. Lakini kwa upande ya safu ya ushambuliaji, naamini mwalimu anaendelea kuwapa maelekezo ushambuliaji wetu, lakini kazi ya ufungaji pia sio kazi ya strikers peke yake. Hata sisi madefender pia ni kazi yetu. Kwa ujumla kama timu tuko vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri na naamini kesho tutapata ushindi mzuri.
Swali moja la mwisho kama lipo.
Ya, kesho tunaingia katika mchezo muhimu. Nafikiri kama mwalimu alivyosema kuna baadhi ya wachezaji watakosekana. Lakini si tatizo kubwa sana kwa sababu timu nzima ipo hapa na kila mchezaji ana hamu ya kucheza mchezo wa kesho wa fainali. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya yataenda kutupa matokeo mazuri.
Tukiwa tunakamilisha mkutano.
Mkutano huu na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa fainali. Mashabiki wamekuwa wakiwaunga mkono kwenye hali zote. Kesho mnacheza fainali, wanakutazama sasa hivi.
Ya kwanza nitoe shukrani zangu kwa mashabiki wote na wapenzi wa Simba. Wamekuwa ni watu wanatunga mkono nyakati zote, na hata game yetu ya mwisho hapa wamejitokeza pia. Lakini kikubwa zaidi, kesho tunacheza katika mchezo muhimu wa fainali, na ni aina ya kombe ambalo lilikuwepo miaka kama 20 nyuma. Kwa hiyo kesho tupo katika fainali. Kwa hiyo niwaombe tu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wajitokeze, na kikubwa zaidi tupo kwa ajili ya kuandalia furaha, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarudi na kombe nyumbani. Kwa hiyo tunawaomba, mimi kama ni mwakilishi wa wachezaji, tunawaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kesho ili tuweze kuhakikisha kwamba wote tunapigania hili kombe.